Na tukiingia katika masuala ya siasa na uongozi ni kwamba utake utapita, usitake utapita tu, ndiyo kauli yake naibu rais Rigathi Gachagua hii leo kuhusu mswada wa kifedha wa mwaka 2023 alipokuwa huko Kitui. Kauli ya Gachagua ikionekana kuwa ndiyo kiziba mkonga katika hatma ya mdahalo huo wa mswada wa fedha, sasa ikionekana kwamba ni msimamo mkali kwa wanaotaka kupinga mswada huo. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Karibu sana Rais.
Tofauti na mfumo aliochukua Rais Ruto kwenye hotuba yake ya kutafuta uungwaji mkono wa mswada wa kifedha mwaka 2023 huko Embu siku ya Mashujaa, ambapo alijaribu kushawishi Wakenya kuyakubali mapendekezo yake, naibu wake Rigathi Gachagua ameonyesha makucha kwa kile ambacho huenda ni mazungumzo ya kimya kimya ya Kenya Kwanza. Rigathi msema kweli akiashiria kwa wanaopinga mswada huo kwamba kauli imeshakatwa.
We must collect taxes to finance our development expenditure, to finance our recurrent expenditure.
Kauli ya naibu wa rais ikitia doa hatua ya kuhusishwa kwa umma kuhusu mswada huo, kwani kati ya takriban mawasilisho 1000 yaliyowasilishwa kwenye kamati ya fedha kwenye bunge la kitaifa, mawasilisho 900 yalikuwa yamepinga baadhi ya vipengee vya mswada huo. Gachagua akisema wanachokitegemea tu ni wingi wa wabunge. Amesema kuwa ni kupitia kuongeza mapato ya serikali ambapo huduma zitapatikana.
So hii lugha ya kuambia watu wasitoe ni ya kufurahisha watu, lakini huwezi ambia watu wasitoe at the same time waombee barabara, waombee maji, uombe shule zitengenezwe.
Upinzani sasa ukitishia kusitisha kusomwa kwa bajeti iwapo mswada huo utapitishwa kama ulivyo.
Because it is through the finance bill that you will finance the budget. And if Kenyans have said no to the finance bill, stop wasting Kenyans' time by reading the so-called budget speech. Oh, come on.
Ikizingatiwa kuwa hawana ubabe wa wabunge kwenye sakafu, haijadhihirika ni vipi Azimio itaafikia nia yao hiyo ya kuzuia kusomwa kwa bajeti, lakini wanasisitiza kuwa pendekezo hilo la serikali lazima lipingwe kwa udi na uvumba. Ibrahim Karanja, NTV.